Pole sana DCI Fred. Gari unapata, wafanye nini wasifanye, lazima upate gari. That's number one. Number two point, that's a very dangerous setup and don't try to go alone. Go, enda na group yako. Hata hizo vitu tufanye online tuone. Usijaribu kuenda peke yako. Wao wameteka nyara mama yako, wapumbafu, pumbafu, pumbafu yao, pumbafu. Wacha nikuelezee. Najua wengine watajiuliza ni hawa wamejua Migori aje, wamejua mama wa DCI aje. Now let me tell you. Do you want to tell me tangu DCI Fred aanze kazi yake hajawahi peleka rafiki yake nyumbani kama ni mtu wa kama DCI? Do you want to tell me that DCI Fred hakuna mtu ambaye ametrust kabisa hapo hapo mahali anafanya kazi, hata mahali alitoka Eldoret? Do you want to tell me that hakuna mtu rafiki yake ambaye anampeleka nyumbani? Sasa wacha nikuelezee. This is a very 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 dangerous connection and it's a very dangerous setup. Fred, usiseme venye unaenda peke yako. Don't dare going alone there. We love you because these people want you upotee na huko kwenu, usipotee na huko Nairobi. Maanake ukipotea na huko Nairobi, the police station mahali unafanya kazi will be responsible. So let me tell you, hata mahali ulikuwa unafanya kazi hii, hao watu wametafuta njia ya kukutoa hapo, waenda kufanyia mabaya ukiwa nje huko. So ukijaribu kuenda peke yako, don't dare going alone because hata mahali unafanya kazi OCS, ukae ukijua walilipwa pesa. That's number one. Number two, wale walikupiga pale msituni ujue walilipwa pesa. Number three, wale uko na enemies wengi sana, sasa siwezi taja yote. Sasa wanatafuta njia ya kukutoa mahali unafanya kazi ili kesi sibaki kwa mkono yao ya kwamba umepotea ukiwa mahali unafanya kazi. They want you, wanataka excuse ili waseme huyu jamaa mama yake alikuwa alipotea, sasa alienda kufuatilia kesi mama yake, kwamba yeye pia amepotea ama amemfanyia kitu mbaya. So that's the setup these people are planning. Na mimi najua hao ma DCI watu mahali kunafanyanga kazi, hao OCS hawawezi kosa kujua kwako, kwenu, mahali unatoka, location, kila kitu wanatoa. So that's the thing is going on here. So mimi kitu nilikuwa nakuomba tu, usijaribu kuenda peke yako, usijaribu kuenda peke yako. Wale wamekupangia ukidnapiwe ni mahali unafanya kazi, na hao hao mapolisi na wa yule yule ulipeleka kwenu siku ya kwanza, siku ya pili, yule unampelekanga kwenu amefanya connection, hata kama amelipwa. Unajua they can use your friend to finish you. So wanasema ai, wewe ndio ushaenda huko kwa kina Fred ni wapi? So hawa wameenda na hiyo direction wakajua kwenu. Sasa mimi nasema hivi, usikuwe na sira sijui unaenda peke yako. Unaweza pata kama wao wamejipanga mbaya sana, na hao wamekidnap mama yako ni hao wa polisi wametumia wakora kwa kidnap mama yako. Ni wale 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 polisi walikupiga pale, ni wale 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 wakora wa yule mama ulinini pale, ni wale wale, hata kuna baba J yako included there. So mimi hiyo ndio kitu naweza kukwambia, don't try to go alone. Enda kwa group na tujue ni kitu gani inaendelea, and be very careful. Hii ni njia ya kutafuta ili wakufukuze kazi. Let me tell you, hiyo ndio mbinu ya kukufuta kazi, kwa sababu vile vile nimesema watasema aje, oh, amepotea akienda kwao kutafuta mama yake. Oh, sasa wanakupoteza kidogo hivi, sasa ukirudi mpata kazi imeisha. Be careful my friend. Sina Dave, John Fred. Kito, John Fred. Derek J, John Fred. Hii hao wamekidnap direct mama Fred, lazima tujue ni wapumbavu pumbavu.